Happy birthday to you. Happy birthday Masanza. Happy birthday to you. Eh bana, vipi?
Eh bwana, poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana alhamdulillah.
Siku yako ya leo unaielezeaje? Msimu umeisha, lakini pia ni kumbukizi yako ya siku ya kuzaliwa.
Ya, leo ni siku yangu ya kuzaliwa ambayo ni siku pia ya mwisho ya msimu huu wa ligi kuu. Mechi tumecheza ya mwisho hapa na Tanzania Prisons. Nilitarajia leo nitapata zawadi ya birthday kutoka kwa wachezaji wetu, lakini mambo yameenda tofauti na matarajio. Sijapata zawadi. Kwa hiyo hapa nina kikao na wachezaji kabla hawajavunja kambi, tuzungumze imekuwaje leo wameninyima birthday, na tulikubaliana kwa bwana Masanza tunaenda kukupa zawadi ya birthday leo kwa ushindi mnono. Ila yote ya yote ndo riski, pengine Mungu alitupangia tupate hiki au mimi leo nikipate hiki. Kwa hiyo alhamdulillah ni siku nzuri, imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona mechi ilikuwa nzuri, hakuna hatujatengeneza injuries, kwa hiyo wachezaji wote wako salama. Na ikumbukwe tuna mechi ya mwisho ya msimu, mechi ya fainali. Kwa hiyo wachezaji wetu wakiwa katika hali hii, tafsiri yake ni kwamba tunaenda kwenye fainali tukiwa tumekamilika. Niwapongeze sana wachezaji kwa kucheza vizuri leo hii, wamepata ushindi wa magoli matatu ya kuongoza, lakini wapongeze zaidi Tanzania Prisons. Wametupa game nzuri kipindi cha pili, wameweza kufanya comeback na wakarudisha goli zote tatu. Si jambo rahisi, unacheza na Singida inakufunga tatu unazichomoa zote. Wanastahili pongezi sana Prisons leo, hakika ilikuwa ni siku bora kwao. Haikuwa bahati tu kupata matokeo mbele ya Singida, na hilo ndo limekuwa kubwa zaidi kwa sababu hii ni heshima nyumbani. Tungepoteza tena nyumbani, mashabiki wetu wasingetuelewa. Tuliwaalika waje tuagane. Hii ilikuwa ni mechi ya kuagana na mashabiki kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo mchezo umebalance, matokeo yaliyopatikana ni hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hili limeisha.
Mnahamia Zanzibar sasa. Ili kombe la CRDB mnalitaka kiasi gani? Na mnaenda kukutana na Yanga. Mziki wa Yanga sio mchezo mzee.
Mziki wa Singida si mchezo mzee. Kimsingi ni mechi ya fainali inakutanisha timu bora zote. Ukiona timu zinakutana fainali, maana yake ni timu bora zimekutana. Wote tulikuwa katika tangu mzunguko wa awali, kila mtu kashinda mechi zake, hatimaye tunakutana kwenye hatua ya fainali. Shauku ya wanasingida ni timu yao kuanza kuandika historia ya kubeba mataji. Na hiyo ni kiu ambayo wako nayo. Hata ukipita mtaani sasa hivi, wanasingida wanazungumzia fainali, wana hamu ya kubeba kombe. Kwa ni hamu ambayo tumeipokea na sisi kama timu tuna hamu ya kuandika historia ya timu. Kwamba Singida mwaka 2024-25 ilitwaa taji lake la kwanza la CRDB. Tunaitamani kweli kweli hiyo historia. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki. Sasa hivi watakutana na maneno ya kuwavunja moyo. Kutoka kwa wachambuzi, wanahabari na watu wa vijiweni kwamba mechi ya fainali Singida haiwezi kuifunga Yanga. Ila niwaambie msimu huu timu ambayo hatujaifunga ni timu moja tu, ni Coastal Union peke yake. Lakini timu nyingine zote msimu huu tumeshazifunga. Ni Yanga peke yake ndo tumeifunga kwenye mechi ambayo si ya mashindano. Tulifunga mechi ya kirafiki kule Dar es Salaam. Najua hawajawaambia. Tuliwatandika chuma tatu safi kabisa pale KMC. Lakini ilikuwa ni mechi ya kujiandaa na mechi za mbele yetu. Kwa hiyo mechi ya mashindano iliyobaki ya kuthibitisha ubora wa Singida ni mechi ya fainali na tunacheza na Yanga. Kwa hiyo niwaambie Singida Black Stars kwenye fainali hatuendi kimasihara masihara. Tunaenda tukilitaka kombe la fainali na kombe la CRDB, na hatimaye limekuja tena kule kule Zanzibar. Wewe unakumbuka na kila mtu anakumbuka mechi yetu na Yanga ya Zanzibar ndio mechi bora ya ligi msimu huu. Yaani licha ya Singida kupoteza, hasa Patrick alicheza uwanjani kaka.
Pindi Patrick Uze
Wachezaji waliocheza uwanjani bado wapo. Patrick alikuwa ni kocha aliongoza timu lakini alifungwa. Ila ni mechi ambayo wachezaji wetu walicheza katika ubora wa hali ya juu. Mechi ya pili ilikuwa ni ya Babati pale dhidi ya Simba, tulipata ushindi nusu fainali. Kwa hiyo mechi nyingine ambayo imerudisha tena kumalizia ubora wa msimu huu, mechi bora ya msimu inaenda kuwa mechi ya fainali tena ya Yanga na Singida. Shikeni maneno yangu vizuri. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Singida na Yanga. Ilikuwa ina ubora wa hali ya juu. Ndio imebaki kwenye kumbukumbu mpaka sasa hivi. Kila mtu ukimuuliza mechi gani bora msimu huu atakwambia mechi ya Singida na Yanga. Lakini mechi ya bora ya mwisho ya msimu huu inakuwa ni fainali ya Yanga na Singida pale pale katika uwanja wa New Amaan. Kwa hiyo niwaambie mashabiki waendelee kuiombea timu yao, waisupport timu yao kwa namna yoyote. Zanzibar tunakuja, tunafahamu kuna watu wanatuunga mkono huko, nao wajiandae kuisupport timu yao, na inshallah tunaamini tunaenda kulichukua kombe kurudi nao nyumbani Singida.
Kitu ambacho watu wengi wanahofia, ukitana game ambayo mlicheza kwa ubora mkubwa, kuna sana kutoka kwenye kikosi cha kwanza, ndicho ambacho pengine watu wengi walikuwa wakaanza kuwaza, mawazo yakaongezeka, pengine hawa jamaa wakikutana Yanga wanakuwa hawako serious. Rotation system around ipo.
Sisi kila mechi ukifuatilia Singida, sema shida watu wanaangalia mechi mbili tu kubwa. Lakini Singida ukiangalia msimu tumefanya rotation karibia kila mechi. Hata leo tumefanya rotation.
Yaani sisi rotation hatujaifanya kwenye mechi moja kama watu wanavyotaka kuaminisha watu. Na rotation kubwa msimu ambao tuliifanya tulipocheza na JKT Dar es Salaam. Hatujawahi kufanya rotation kubwa kama ile kwenye ile mechi na tukashinda. Kwa hiyo ukisema rotation sio kama ni jambo baya kwa Singida. Kwanza tunajivunia ndio timu pekee inaweza ikafanya rotation na ikapata matokeo. Ikitokea tukapoteza ni bahati mbaya hali ya mchezo, lakini tumefanya rotation kwenye mechi ya JKT, tumefanya rotation kwenye mechi ya Yanga tukapoteza kwa bahati mbaya, JKT tulishinda. Tumefanya rotation kwenye mechi ya Simba nusu fainali, tena rotation kubwa kweli kweli, tumeshinda. Na tumefanya rotation leo, Prisons wamepata sare. Kwa hiyo sisi rotation ukiangalia katika engo ya kuangalia mechi mbili hutaijua Singida, lakini nadhani kila mtu ni shahidi, mechi zetu mmeziona, wachezaji wetu wote wamekuwa wakipata nafasi na wamekuwa wakitupa matokeo kwenye mechi zetu. Bana, asanteni ndugu zangu. Shukrani sana.